Fitness.
Mwana Itugubei. Ulishaimsikia Itugubei kakimbia vita?
Ah, sijawahi.
Ah, basi yani mimi sijawahi kukimbia vita, bali wao ndo wananikimbia mimi yani.
Kwa kipi hasa ambacho wewe unacho?
Wewe mwenyewe umeshaona vigongo vile mzee. Mimi nakupiga nikiona ni umelewalewa nakwambia vipi nilegeze au?
Ah, sasa umeshasema kwamba yule aliyokuwa anapaswa kucheza katika pambano hili hayupo, kwa hiyo wamekuletea ili tu kuziba ile nafasi ambayo yule alikuwa anatakiwa kucheza.
Hamna. Yaani huyu mwenyewe yuko vizuri. Ukimwangalia na mechi ngapi? Zaidi ya 50 yule.
Ni mkongwe.
Ni mkongwe yani, yuko vizuri. Kama ni boya boya zile vile vigongo vilikuwa nishampiga raundi ya kwanza tu angesema bwana angerudi kwa masekandi yake akamwambia mimi siwezi endelea tena na ubingwa. Lakini akaona ngoja nitumie ukongwe wangu labda huenda nikamotea ubingwa. Lakini bahari kamkataa.
Naam, neno lako kwa wanamasumbwi, neno lako kwa waandaaji, neno lako kwa mashabiki, unawaambia nini hasa Wanatanga?
Kwanza niwaambie Wanatanga, hii ni fursa kuona bondia Mwarabu Mwindi katika mkoa wao. Na hii ni fursa Tanzania nzima, hakuna bondia kama mimi. Waarabu wote wana visima vya mafuta, wanaendesha magari, lakini mimi nimekuja kuwakilisha wanangu. Muhindi, Mwarabu, Msambaa, yani bora wewe una asili ya Tanzania au ulitokea katika huu mkoa wetu wa Tanga. Mimi ningependa usapoti yako.
E bana, kwa kumalizia, kuna hili ambalo sasa hivi linazidi kuvuma na linashamiri, mabondia kuzipa ngumi zao majina. Ameshuka Alan anasema ana ngumi inaitwa Combatit.
Yeah.
Yupo Mandonga ana majina kadha wa kadha ya ngumi zake anazopiga. Pengine kwa Mwarabu huyu ambaye anasema ndo Mwarabu pekee Tanga hii mwenye jabu nzito, yeye ngumi zake anazihitaji?
Yeah.
Maana pale nilikuwa naona
Ule mchezo ulikuwa unaitwa Xi Jinping.
rais wa China huyo.
Ndio ujue, yani unaambiwa ni bora kukutana na Xi Jinping na defender mbili kuliko kukutana na huo Xi Jinping. Sasa ule nilimwonyesha tu mchezo wa Xi Jinping unachezaje. Yaani unapigwa ukiumiwa ulizwa vipi tulegeze au tuendelee.
Kwa hiyo pale ulikuwa unapiga huku na muuliza, bwana, vipi unajisikiaje?
Nilikuwa namuuliza vipi kama unaona yani kama vipi wewe mwanangu wewe potezea tu babu.
Sije nikakuumiza.
Yaani unyama ni mwingi hapa.
Lakini umempokea vizuri bondia wenzio.
Yaani nimempokea, mimi namshukuru kwanza kukimbia. Kama ni mwingine, yani wewe mwenyewe kajisacrifice maisha yake kuja mpaka hapa.
Okay, sikia, nani anafuata sasa hivi katika kumpa challenge?
Hiyo ni siri. Promoter Mwazoa atawatangazia Watanzania kwamba nani anafuata, huenda akawa ni hapa ndani au ni wa nje ya nchi.
Licha ya kwamba promoter Mwanzo anatoa nani, lakini wewe kama wewe unaona sasa hivi nani ambaye unamtaka yani katika kutoa challenge na ushindani zaidi katika weight yako unaocheza?
Mimi bwana, mtu ambaye natamani kucheza naye ni Baina Mazola. Yani huyo mtu natamani sana nicheze naye.
Nani?
Hata alete kesho.
Baina Mazola. Yani hata letwe kesho au asubuhi tu babu. Mimi naruka naye.
Kwa nini hasa?
Yani nafsi yangu imetamani tu nianze na yule, alafu nifuate hao manunda magwiji yani.
Mafanikio yapi unayoyatamani hasa katika michezo hii ya masumbwi?
Natamani niwe bingwa wa dunia.
Bingwa?
Wa dunia, niwe na nyota 5. Yaani ikitajwa Tanzania hii Kokombutukano, kila hata mtoto achekechea ajue Kokombutu ni nani.
Lakini Baina Mazola amekula chumvi, alafu yule ni champion bila kuchoka. Vipi umejiandaa katika kukabiliana naye?
Nataka nimstopishe ngumi. Unajua kuna watu wanapigana na kunana. Ila mimi nina uwezo ule kumsimamisha afu akaa ndo mwisho wake wa kucheza ngumi Tanzania hii. Sio, umenielewa?
Nakuelewa. Shukran sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.